Bwana anasema wanaoniheshimu nami
nitawaheshimu.
Tena anasema wanaonidharau
nami nitawadharau. Mungu hufanya kazi pamoja na wampendao, wale walishikao neno lake, hata kama wewe bado ni mdogo, kama vile alivyokuwa Samweli. Haangalii umri ulionao, haangalii nafasi ulionayo, haangalii elimu yako wewe, huangalia moyo.
Unapotafuta uso wa Mungu, anza kutengeneza moyo wako. Mungu hawezi kukupa kibali ikiwa wewe una michanganyo. Mtumikie kwa uaminifu, upate kibali kama Samweli.
Samweli aliitwa na Mungu akiwa bado kijana mdogo, amtumikie Mungu wake. Na wewe ukiitwa na Mungu, usijiangalie hali yako. Mungu Baba ndiye anajua.
Tunaalikwa wote tuwe mawakili wa Kristo. Enyi Wakristo tunaalikwa wote tuwe mawakili wa Kristo. Enyi Wakristo tunaalikwa wote tuwe mawakili wa Kristo. Sisi tulio mashahidi wake, tuwe mfano kwa mataifa.
Sisi tulio mashahidi wake, tuwe mfano kwa mataifa. Wajibu wetu tuliopewa, habari njema ienee kote. Tumeitwa tuhubiri Injili ya Yesu Kristo, Injili ya Yesu Kristo, kote ulimwenguni.
Kwa mataifa ienee Injili ya Yesu Kristo, pande zote za dunia, ienee kwa watu wote.
Kwa mataifa ienee Injili ya Yesu Kristo,
pande zote za dunia, ienee kwa watu wote. Wajibu wetu sisi kuhubiri Injili pasipo ubaguzi, pasipo ubaguzi, tuwahubirie wote, tuwafikie wote.
Katika utumishi usibague watu, wote ni wa Mungu. Injili iwe wote, tajiri na maskini, wenye hali mbalimbali. Katika utumishi.
Tumebakiwa na dakika 2. Bado dakika 2 za uimbaji wa kwaya ya Kinondoni. Imebakia dakika 1.
Familia ni msingi madhubuti wa kanisa.
Familia ni msingi madhubuti wa kanisa.
Baba, mama na watoto ndio msingi wa kanisa.
Baba, mama na watoto ndio msingi wa kanisa. Familia ikistawi, kanisa na taifa lote, jamii yote hustawi.
hakika
Familia ni msingi. Malezi ya watoto, malezi ya vijana wetu, tuwalee na kuwafundisha katika kicho cha Bwana.
hakika
Tuwalee na kuwafundisha katika kicho cha Bwana.
Wajibu wa jamii
yote, wajibu wa jamii yote, kufundisha na kuyatunza maadili mema.
Tufundishe maadili,
tufundishe maadili mema katika familia, shuleni na chuoni, kanisa na jamii, wajibu tutimize.
Tuzingatie mila zilizo njema, tamaduni zisizofaa tuziepuke.
Tuzingatie mila zilizo njema, tamaduni zisizofaa tuziepuke.
Neno la Mungu linalotufundisha mtoto alelewe katika njia ipasayo.
Mtoto alelewe katika njia ipasayo, naye hataiacha akiwa mzee.
Kizazi cha leo, ae, ae, tunashuhudia, ae, ae, vitendo viovu, ae, ae, inafedhehesha.
Sababu ya hayo yote, ae, ae, kumuasi Mungu wetu, ae, ae, jamii kukumbatia, ae, ae, mafundisho yasiyofaa.
Tamaduni za kigeni tuziepuke, nazo mila potofu tuziepuke, ndoa za jinsi moja tuziepuke, ni chukizo kwa Mungu.
Vitendo vya ushoga tuviepuke, usagaji, ukeketaji tuepuke.
Wa binadamu zinazowasilisha uumbaji wa Mungu wetu.
Tufunge, tusali, tuombe, tuzingatie neno la Mungu. Mungu atusaidie.
Makofi mengi mengi kwa kwaya ya Kinondoni.